Ukiingia mle utapewa mwongozo wote, unaweza ukajisajili ukawa unapata taarifa za watu mbalimbali. Lakini linki zipo nyingi pia zinatembea. Kwa hiyo ukizipata, cha msingi tu ni kuingia kwenye mfumo. Kama wewe hapa kuna poto umeulizwa ukasema ninayo, lakini changamoto kuilipia, si unaona eh? Yaani changamoto ni kulipia. Ile ungekuwa umelipia usingekuwa unauliza swali la na wapataje funders. Wanasema ukitaka kula na wewe lazima uumie kidogo. Yaani hakuna mtu atakupa tu hivi. Kwa hiyo ungekuwa umelipia tayari ungepata. Na kuna hizo poto ukilipia watakuthamini, kwa hiyo watakuwa wanakupa vitu vingi kuliko ile ya bure. Ile ya bure watakupa kama mfano, lakini watakupa ambayo haina manufaa. Kwa hiyo mtu aweze akahangaika kujua ni nani na nani na nani alafu akuletee bila yeye kufaidika chochote. Ndio maana watahitaji ulipie. Lakini pia mitandaoni inabidi uwe makini. Unaweza ukalipiwa na ukapigwa. Usipate mtu ambaye anaweza, yani ukalipia kwa mtu ambaye sio sahihi. Wewe unaweza ukaanzisha kitu, kuna mtu mwingine ana kibuni ili naye apate. Kwa hiyo unaweza ukaingia na ukapigwa. Lakini cha msingi ni kutolala, kutembelea sana mitandao.
Mimi mwenyewe binafsi nikiomba nina asilimia 10 ya kupata fund, lakini organizations has a 90% chances ya kupata nini? Fund. Kwa unapoizungumzia taasisi organization, wanaamini sana, kwa sababu idea ya katibu hapa na watu wengine zinamata sana kwenye taasisi kuifanyaje, kuikuza. Kwa hivyo ndio vitu vya msingi sana kwanza. Imeshakuwa startup imesajiliwa, that's one very bad thing. Cha pili ni how to elevate it, kupush kwenda juu. That's something else ambayo inahitaji team working, inahitaji commitment, inahitaji wafuatiliaji, lakini watu ambao hawaishi, sisemi kwamba sasa ukaishi kwenye mtandao la, you can do things. Unajua mimi masaa yangu every 2 hours in the evening naingia kwenye mtandao na kompyuta yangu nakaa naanza kusecure na kuna nini, najibu, napumzika, tomorrow na shughuli zangu zingine. Kwa hiyo mtu lazima mtu kazi yake ndio hiyo, mfuatiliaji na kusecure na kutafuta. Sisi tunawaita lobbying. Kwa mfano sisi kama Doso tuna mtu wetu yuko Marekani tayari, Golden. Kazi yake ni kulobby. Anafanya lobbying kule. Kazi yetu sisi huku ni kuonyesha events zinafanyika. Kwa anatulob na watu mbalimbali tuletea ili tufanyeje tuinuke. Kwa lazima mtu na mtu ambaye ni key personnel kwenye lobbying agency. Lakini za association lazima uwe na asasi inayofanya kazi na backup ya evidence kama picture, ambazo picha zingine ziwe tu ni image na displays. Wakati mwingine tunatumia ile tunasema nini privacy kwenye maneno yasi expose watu. Kwa mfano labda ni sitaki picha ya watu ambao ni watoto ambao ni drug dealers, kwa unaweza kupiga kama back, ukatumia kupiga kwa nyuma au namna yote ambao isiwa expose, then inakuwa kwenye website yako au social media page zetu. Kwa mfano saizi Facebook imekuwa corrupted, yani it's too vague. Kwa unaweza kutengeneza zile linki ambazo ni smart kama Instagram na Twitter na LinkedIn, mnakuwa na page zenu pale. Today tulikaa tuka volunteer, tuka commit, tukafanya hiki. Kwa hata anayemwangalia anasema, ah, kweli these guys are doing. Kwa sababu anasema one picture speaks thousand words, ndio? Picha moja, hiyo ni Chinese proverb. Picha moja inazungumza maneno 1000. Kwa mtu anatafuta, ah, wanafanya. Wako wapi? Wanafanya hivi. So it's give evidence ya kile unachokifanya. Kwa lazima uwe na social media platforms, lakini shirika ambalo limekuwa zaidi unakuwa na website ambayo ni nzuri, zile ambazo ni sio zile za free websites. Chukua website nzuri ambayo inakuwa na image clear, unalipia tu. Sababu mwingine anakuambia send your link, anaingia kwenye website anaangalia, anajua kweli ah, hawako updated sana, wanafanya vitu wanaonekana.